Wazazi, walezi na walimu wa madrasa wametakiwa kushirikiana na ofisi ya Mufti katika kusimamia maadili ili kuondosha vitendo mbalimbali viovu vinavyojitokeza kwenye jamii ikiwemo utumiaji wa madawa kulevya, udhalilishaji pamoja na wizi. Mkuu wa wilaya Chake Chake Mgeni Khatib Yahya ametoa kauli hiyo wakati akizungumza na wazazi, wanafunzi na walimu wa madrasa katika hafla ya ufungaji wa kongamano la kuadhimisha mwaka mpya wa Kiislamu lililofanyika Tibirinzi, Chake Chake Pemba. Amesema wazazi wana jukumu kubwa la kuhakikisha wanashirikiana na walimu wa madrasa katika kusimamia maadili ili kuona watoto wanabaki salama juu ya vitendo hivyo.
Maadili katika wilaya yetu kiukweli hatuko vizuri, lakini kwa pamoja, kwa kushirikiana na ofisi ya Mufti, walimu wa madrasa, wazazi, basi hali hii itakwenda kukaa sawa na hatimaye Chake Chake na sisi tutatajika vizuri. Binafsi nina miezi 6 tu tokea niingie katika wilaya ya Chake Chake. Kuna changamoto nyingi sana ambazo zinajitokeza: kubakwa kwa watoto wetu, kulawitiwa kwa watoto wetu, utumiaji wa madawa ya kulevya. Na mimi nasema katika vijana, tukiwaangalia vijana watano kwenye vijana watatu wana nywele kubwa, jambo ambalo hili nilikaa na kamati yangu ya usalama nikasema itakapofika 2027 vijana wote wa wilaya Chake Chake watakuwa wana nywele za kusuka, jambo ambalo hili halipendezi kwenye dini yetu, halipendezi kwenye maadili yetu. Kupitia kamati yangu ya usalama, na hili nilitamke wazi, tumezianza hizi operation za kuhakikisha kwamba tunayarejesha maadili, kukamata wale ambao wanajihusisha na vitendo viovu ikiwemo utumiaji wa madawa ya kulevya, lakini na wale wanaobakabaka. Kumekuwa na mtindo watu kujificha chochoroni saa 2, saa 3, mtu anabakwa kwa kikundi. Kwa mashirikiano ya ofisi ya Mufti, kwa kushirikiana na walimu wa madrasa, maimamu na mashehe, tutaendelea kutoa elimu kuhakikisha kwamba vijana hawa basi na wao wanakuwa kwenye maadili bora.
Mapema afisa elimu na dawa kutoka ofisi ya Mufti Pemba, Sheikh Saidi Abdal Nasr amesema mwaka mpya wa Kiislamu umeleta mabadiliko makubwa ya kumkomboa mwanamke katika swala la elimu.
Mwaka mpya huu ambao tumeona kwamba umeleta mapinduzi makubwa ya kuweza kumkomboa mwanamke. Wakati zamani mtu akipewa mtoto wa kike alikuwa ajisikia aibu. Wa idha bushira ahaduhum bil untha dhalla wajhuhu muswadda, mtu akiambiwa kuna mtoto wa kike umepatikana, basi anajisikia aibu. Leo tumeona watoto wa kike, mapinduzi ya mwaka mpya wa Kiislamu, tumeona watoto wa kike ndio wote wametokea wa kwanza. Tuwashikeni watoto wa kike katika swala zima la kuendeleza elimu.
Akisoma risala katika kongamano hilo, mwanafunzi kutoka chuo cha Al-Madrasa Kauthar Fatma Suleiman Mbaruk amesema mbali ya mafanikio makubwa yanayopatikana katika madrasa hiyo, lakini kuna changamoto kadhaa ambazo zimekuwa zikiwarejesha nyuma kufikia malengo yao.
Mbali na ufundishaji wa Qur'an, madrasa hii pia inatoa mafunzo mengine ya dini ya Kiislamu kwa kutumia mtaala wa Makatibu Islamia, ambapo wanafunzi hujifunza tafsiri ya Qur'an, tauhid, dua mbalimbali, fiqhi, akhlaq, hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, lugha ya Kiarabu pamoja na sira. Tunao ukumbi ambao unahitaji milango miwili, madirisha mawili, dari pamoja na vikalio. Pia tunahitaji ukamilishaji wa vyoo vinne kwa kuwekewa plasta, ikiwezekana kuwekewa na vigae, yani tiles.